Comment ya King Kiba pale, Noma amesifia content ambayo umeifanya. Hii ilikuwa imekusurprise kwa namna moja ama nyingine?
Ah, lazima i surprise. Blaza, mimi nakuuliza wewe, umewahi ona comment ya Alikiba kwa comedian gani au content creator gani? Nitajie hapa haraka haraka.
Ni ngumu sana.
Ah, niambie tu kama umewahi kuona comment ya Alikiba kwa content creator au nini? Umewahi kuona?
Ni ngumu sana.
Yeah.
Hapo Alikiba pia ni mtu fulani ambaye yani mpaka ukiona amecomment kitu au amelike au nini, ujue yani sio mchezo.
Ujue hicho kaandika massively.
Massive.
Obviously mimi wakati ile comment naiona, brother, sikuiona mimi actually. Mwamtobe ambaye na yule dada ambaye ndo aliyeiona akaniambieje, Dailani, hii ni peji yako, nimeona comment ya Alikiba.
Yule dada sasa.
Nikamwambia wa unajua yani Alikiba, hebu ngoja kwanza, unajua wasanii wengi wana comment, lakini ile pale ya Alikiba haijawahi kuonekana. Kwa hiyo nilitulia, nikaangalia, nikafungua page massively, yani amekubali kazi na ameipenda kiwango cha mwisho.
Alafu sio kuonekana massive. Unaelewa?
So hii ikanipa mimi nguvu kubwa, yani ninavyokuambia sasa hivi, unanionaje kwanza Alikiba amecomment?
Kuna namna kama yani power imeongezeka hivi.
Yani unajua kuna kitu unaweza kuwa unakifanya, lakini kuna watu wanakuverify kwamba huyu anajua. Yani wewe unaweza kuwa unajua sana, lakini mpaka aje mtu aseme nyie huyu anajua, watu ndo wanaelewa. Sasa kile kitu mimi kimenipa hiyo kitu kwa watu. Sasa hivi yani watu wanaamini kwa sababu kuna watu wakubwa ambao wameniamini tayari.
Yeah.
Alikiba, Kontawa pia kubariki kuingia kwenye kazi yangu. Kontawa umemwona short clip?
Hapana.
Hapana.
Mara nyingi ni kwa matangazo yake.
Lakini kuona unafanya kitu mpaka mtu ambaye yupo kwenye category nyingine anakwambia me I can put the power, uendelee kwenda, nataka ufike. Hicho ni kitu kikubwa sana brother.
Tu.
Yeah, mi yani kwenye hilo swala la Alikiba kucomment kwenye ile video, basi niwaambie tu mimi nimebarikiwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ile comment ya Alikiba sasa hivi kama watu wale wa madili, watu wa maduka na nini ambao huwa mara nyingi unawatumia, kuna namna kidogo price iongezeke.
Price rate lazima ipande. Alikiba kakubali kazi, yani nyie mnanichukuliaje? Mtu mkubwa hapa, yani King Kiba.